Walimuslim, na ana Imam Muslim riwaya inayosema an Jundub bin Abdullah, kutoka kwa Jundub bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yamut bi khamsin, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki kwa siku tano, bi khamsi layali, yani kwa siku tano, siku tano. Wa huwa yaqul, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalil, hakika mimi ninajitakasa kwa Allah, sina tena lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, eti kuwa mimi nina rafiki kipenzi miongoni mwenu. Katika lugha ya Kiswahili kuna maneno mengine hayatafsiriki kutoka kwenye Kiarabu chake halisi, kwa sababu katika urafiki baada ya kwamba huyu ni rafiki sadiq muhib, watu kwenye daraja. Sasa daraja ya mwisho kabisa ya kupendana na mtu ni al-khulla, kwamba huyu ni khalili wako. Sasa Kiswahili chake hakipo, watu wasema tu mwendani, mwendani wangu au mwandani wangu, lakini bado haijatosheleza kutafsiri maana ya khulla au khalil. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya makhalili wawili tu, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khalilur rahman kwa hadithi imekuja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana khalil, ana muhibbun, asdiqa, ashab, anao hao, lakini akhilla hana makhalili au khalili wangu hana. Kwa hiyo asema mimi naitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nina khalil, fa inna Allah qad ittakhadhani khalila. Hadithi ni ushahidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khalilullah, hakika Allah ameshanifanya mimi kuwa ni khalil, kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahimu kuwa ni khalil. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan, laiti ningelikuwa naweza kumfanya yoyote katika umati wangu khalil, latakhadtu Aba Bakr khalila, basi huyu Abu Bakr ningemfanya kuwa ndio khalili wangu, ndiye mwendani wangu. Kwa hiyo hilo la kwanza nalifuta, halipo, na mimi najitakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sina tena lawama. Kisha akasema ala, ni tamko la istiftah pia na tambihi. Ala, fahamuni, zindukeni. Wa inna man kana qablakum, kwa hakika wale watu waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid, walikuwa wanafanya makaburi ya mitume wao ni mahali kuswali. Watu waliokuwa kabla yenu walikuwa na tabia ya kufanya makaburi ya mitume wao kuwa ni sehemu za kuswali. Ala, fahamuni, zindukeni. Fala tattakhidhu alqubura masajid, anatukataza kabla siku tano hajafariki, msiyafanye makaburi kuwa ni sehemu za kuswali. Inni anhaakum an dhalik, mimi ninawakatazeni hilo. Anakataza ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nawakatazeni jambo hilo, msifanye. Wenzenu walifanya hayo, lakini mimi nawakataza nyinyi msifanye, acheni mambo hayo. Faqad naha anhu fi akhir hayati, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo mwishoni mwa uhai wake. Kwa hiyo sisi tumewekewa utaratibu na mambo ya kuyafanya kwenye makaburi, ibada maalumu kama vile kumzika aliyekufa pale, kumwombea dua, kumfanyia ziara, kumzuru kabri yake, tukamwombea dua, na sisi tukajikumbusha akhira kwamba mwenzetu huyu tulikuwa naye, twaswali naye, twatembea naye, twaishi naye, tunaamiliana naye, alikuwa akiishi kwenye nyumba yake, akilala kwake na familia yake, kwenye kitanda chake kizuri, chumba chake kizuri. Leo amekuja kulala hapa katika mchanga. Hii ni safari, hata sisi tutalala hapa.
Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Jambo hili linatukumbusha akhira, kwa tukawekewa ziaratul qubur, lakini pia tusiwasahau kwa adhiya, kuwaombea pale kwenye makaburi yao wakati tukiwazuru, hata nje ya hapo pia tuwaombee. Na haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama ibada nyingine, ukatoka hapa ukaenda kwenye kabri ya mtu fulani, ukafika pale ukaanza kuswali, ukaenda ukachinja, kwa maana kwa lugha ya kutambika na mfano wa hayo. Haya si katika mafunzo ya dini ya Uislamu, bali ni katika mambo yaliyokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala kuswali ndio hili, haifai kwenda kuswali mahali kwenye makaburi ya watu wema au mitume. Baadhi ya mashekhe wa kikhurafi, watu wa khurafati, wao washaka kipande cha hadithi hii, takhadhu qubura anbiya'i masajid. Kuna mmoja anamsikia anasema, sasa hapa kwani hao ni mitume? Yani hao mashekhe zao. Akasahau kwamba kuna hadithi ya Umu Habiba na Umu Salama. Yasemaje? Mitume. Idha mata fihim ar-rajulu as-salih, idha mata fihim ar-rajulu as-salih, akifa katika wao mtu mwema au al-abdu as-salih, wanafanya nini? Banau ala qabrihi masjida, banau ala qabrihi masjida. Kwa ili upate fiqh ya ujumla lazima ufanye jamu wa riwayat na alfadh, utapata tafsiri kamili, usikurupuke tu ukapinga tu. Kwa hiyo hizi ni hadithi ziko ndani ya sahihaini, Sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim. Kisha Sheikh asema thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaqi man fa'alahu. Thumma innahu la'ana, kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama amemlani man fa'alahu, anayelifanya hilo. Kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama akamlani anayelifanya hilo, akaingiza maneno katikati pale, wa huwa fi siyaq, na hali ya kuwa yeye katika hali ya kufarikiana na dunia, wa huwa inda firaqi dunia, yuko katika hali ya kukata roho, anazungumza maneno haya, anawalani wenye kuyafanya mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamimina laana zake kwa watu wenye kuswali au wenye kwenda kufanya makaburi kuwa ni sehemu za kuswali. Wassalatu indaha min dhalika, na kuswali mbele ya makaburi. Wassalatu indaha min dhalika wa in lam yubna masjidun, na kuswali kwenye makaburi ni katika hayo, ay min ittikhadhiha masajid, ni katika kuyafanya hayo makaburi kuwa ni misikiti. Wassalatu indaha ay inda alqubur, sio na kuswali kwenye hayo makaburi, min dhalika, ni katika hayo ya kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Wa illa yubna masjidun, hata kama haukujengwa msikiti. Wa huwa maana qawliha, na hiyo ndio maana ya kauli yake Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, khushiya an yutakhadha masjida, pameogopewa kufanywa kabri yake kuwa ni msikiti. Fa inna as-sahabata radhiyallahu anhum lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida, kwa sababu masahaba hawakuwa ni wenye kujenga kando kando ya kabri yake msikiti. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hawakuwa wenye kufanya hivyo, lakini huko baadaye pengine watu wanaweza kuja kufanya hilo. Kwa hiyo akatoa tangazo la kuwalani wenye kuyafanya hayo, kwamba wasije wakathubutu watu wakayafanya waliofanya Mayahudi. Wa kullu mawdhi'in, Sheikh anaendelea, wa kullu mawdhi'in qusidati salatu fihi, na mahali popote palipokusudiwa kuswali katika mahali hapo, faqad tukhidha masjida, basi mahali hapo pameshafanywa kuwa ni msikiti. Mahali popote palipokusudiwa kuswali hapo, faqad tukhidha masjida, basi mahali hapo pameshafanywa kuwa ni msikiti. Bal kullu mawdhi'in yusalla fihi yusamma masjida, Bali kila mahali panaposwaliwa ndani yake panaitwa ni msikiti, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imefanywa ardhi kwa ajili yangu kuwa ni mahali pa kuswali na ni kitu cha kutoharishia. Ardhi imefanywa kuwa ni mahali pa kuswali. Wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameruhusiwa popote itakapowadiriki swala waswali. Watu wa umma zilizopita walikuwa hawaruhusiwi kuswali ila ndani ya majengo yao ya ibada, kwenye mahekalu yao na nyumba za ibada zilizoainishwa kwamba hapa ni mahali pa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi wataswali hapo. Ama umma wa Muhammad kuna misikiti iliyohusishwa na ni wakfu, imetolewa lillahi rabbil alamin, itafanywa ibada zote hapo, itikafu, kusoma Qur'ani, swala za sunna na nyinginezo. Haifai kukaa isipokuwa kuswali tahiyatul masjid. Na pia vile vile ardhi yote ikaachiwa, ikaruhusiwa watu kufanya ibada ya kuswali. Hizi ni katika khasais au katika mambo maalumu tuliyopewa sisi watu wa umma wa Muhammad. Amesemaje? Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na ardhi imefanywa kwa ajili yangu kuwa ni mahali pa kuswali. Sasa ukitafsiri masjid kwamba mpaka liwe ni jengo, basi utasema kwamba ardhi yote hili ni jengo la msikiti, na hakuna anayesema maneno haya illa ghabi alladhi la ya'i ma yaqul, mtu ambaye hafahamu wala hajui anachokisema. Lakini mahali pakikusudiwa kwa ajili ya kufanya ibada hapa masjid, katika wakati ule wa kufanya jambo hilo. Ukimaliza kulifanya jambo hilo ni ardhi tu ya kawaida. Kwa hiyo wewe ukikusudia pap, ukienda kwenye katika kabri ukasimama, ushafanya pale ni masjid. Ah, huu sio msikiti, mbona hujajengwa? Tayari wewe ushafanya kwamba mahali hapo ni masjid, kwa kuwa wewe waswali hapo. Umeelewa? Wa tahura, na kitu cha kujitaharishia, kwa maana kwamba ukikosa maji tayammamta al-ardha, utaikusudia ardhi alafu utatayammam sa'idan tayyiba. Wali Ahmad bisanadin jayyid, na ana Imam Ahmad riwaya wa sanadi iliyo nzuri, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hali ya kuwa ni yenye kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni yenye kurufaishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya, inna min shirari nnasi, hakika katika watu waovu. Inna min shirari nnasi, hakika katika watu waovu. Idafatu sifati ila mawsufiha, hiyo ila inna nnasi, inna min nnasi ashrar, watu waovu. Man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya'u, ni wale ambao kiyama kitawakuta hali ya kuwa wao wako hai. Kiyama kimekuja wewe upo, basi jihesabu nawe katika hao waovu, unatakiwa wewe uondoke kabla ya kiyama. Sawa, na Allah atalisafisha hilo kwa kuleta upepo maalum utakaoua ahlul iman, utakufa wote. Alafu dunia itaanza kubaki na watu waovu watupu, hakuna hata mmoja kumwambia mwenzake sogea huko, waovu watupu. Wa alaihim taqumu saa. Kwa hiyo katika watu waovu ni wale ambao kiyama kitawadiriki na hali ya kuwa wao wako hai. Hilo ni kundi la kwanza la watu waovu. Kundi la pili, walladhina yattakhidhuna alqubura masajida, na wale wanaoyafanya makaburi kuwa ni sehemu za kuswali. Hawakuambiwa waswali kwenye makaburi, kama tulivyokatazwa tusiswali bafuni na chooni, pia tumekatazwa tusiswali kwenye makaburi. Tutakuona sasa umeingia chooni, Allahu akbar, hapa pamekatazwa hapa, kama ilivyokatazwa kwenye makaburi. Kwa hiyo katika aina ya watu waovu ni wale wanaoyafanya makaburi kuwa ni sehemu za kuswali. Anayezungumza maneno haya ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna watu hawana akili, waona kwamba ndio uwahabi huo sasa, huo ndio uwahabi huo. Hawa hawana akili. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatamka maneno haya. Wewe yapeleka wapi maneno haya?
Unayageuza vipi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hawajaelewa hawa. Maneno yako wazi, hayajaeleweka vipi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo amelikataza. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa tushafahamu kwamba haya ni mambo yaliyokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kinachobakia ni shubuhati tu. Utasikia mwingine, mbona shekhe fulani kazikwa mahali fulani, mbona na shekhe fulani kazikwa mahali, mbona kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko katika msikiti, alizikwa msikitini, nani kafanya? Hilo ndio swali la msingi. Basi mwingine akwambia sasa hapa mpaka Maka kuna makaburi mangapi? Milioni 10. Ehe, unataka kusemaje? Kwamba hapa mpaka Maka kuna makaburi matupu milioni 10 mathalan, bilioni. Ehe, unataka kusema nini? Kwamba ardhi yote hii imejaa makaburi matupu. Ndio unataka kusemaje? Masala ya al-qubur, mambo ya makaburi si jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu balaa lake ni kubwa, fitna yake imekuwa ni kubwa katika ulimwengu, kwa sababu ya ujinga au ushindani. Haya mambo mawili yameharibu sana umma huu, imewapotosha watu. Ujinga, kwa kuwa watu wengi hawajui mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaeleza nini na yana manzila gani. Mtu mwingine anaweza kujua kweli hadithi zipo, lakini pia shekhe fulani si amesema hivi. Kwa hiyo akaona kwamba hakuna tofauti baina kasema shekhe fulani au kafanya shekhe fulani na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengine wajua, lakini ushindani kwamba sisi tukikubali kwamba jambo hili halifai tutakuwa tumeshindwa, na sisi si watu wa kushindwa sisi, kwa tutashindana mpaka mwisho wa pumzi zetu. Kwa ushindani, lakini si kwamba hawazioni hizi hadithi zilizojaa kwenye vitabu. Si wajua kusoma, mbona haya mengine wayaona, ye hili au haya hadithi chungu nzima zilizojaa na ufafanuzi wa wanawazuoni wa Kiislamu juu ya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaujua. Haya maneno ya kina al-Imam an-Nawawi na wengine wanayajua, maneno ya Ibn Hajar al-Makki katika kitabu chake Al-Kabair wanayajua. Si kwamba ni wajinga kiasi hicho, lakini ushindani unaopelekea kuikataa haki. Na hii ndiyo sira aliyokwenda nayo Firaun alayhi la'inullah, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Alizikataa aya na miujiza aliyotoa na Musa, na hali ya kuwa nyoyo zao zimeyakini juu ya ukweli waliyosema Musa, lakini wamefanya hivyo kwa dhulma tu na uadui. Sasa hili jambo lipo na watu wengi wanadanganywa katika hili, wakaona kwamba taadhimu alqubur ni katika, yani kuyaadhimisha makaburi ni katika kumwadhimisha Allah na ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndio alama ya kuwapenda na kuwatukuza na kuwaenzi waliotutangulia. Kumbe ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutakuja kuona inshallah kwenye darasa nyingine ufafanuzi wa jambo hili, namna jamaa wanavyokwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akienda mashariki, wao wanakwenda magharibi, wanakwenda kinyume chake yani. Amekataza kujengea, wao watajengea makusudi tu. Kwa nini? Mbona watu wa Kristo nani wafanye, mbona wao wanakwenda na utaratibu huo? Kwa sisi kuyajua masala haya kiufafanuzi zaidi ni jambo muhimu sana, tena hata kwa watu wa kawaida, kwa sababu kitabu hiki Sheikh rahimahullahu ta'ala amekiandika kwa watu wa kawaida tu, tulabu ilmi wa kawaida, wanafunzi wa mustawa wa kawaida tu, wanaweza kukisoma wakakielewa.
Sababu leo hali imefikia baadhi ya makaburi watu wanakwenda kuihiji kwenye makaburi hayo na kuifanya ghuluu. Kwa mfano, wanasema mtu kuzuru na kutembelea ardhi ya Karbala ni bora kuliko kuhiji Maka mara 1000. Hamjasikia habari kwamba hata Maka yenyewe yaliangoa kwa ardhi ya Karbala? Ya Rabbi, mbona umeifadhilisha sana ardhi ile kuliko ya unawivu? Ha? Haya ni mambo yanasemwa na watu wanaamini. Bali hivi sasa kwa upande wa masufi, maana haya ni upande wa mashia, upande wa masufi ziara wanayoifanya kwenye kabri ya Nabii Hud kama wanavyodai, na ni jambo la uongo, siku hizi imeendelezwa zaidi sasa. Mamilioni ya watu wakimiminika huko nchini Yemen katika msimu maalum kwa ajili ya ziara ya Hud. Hayo yanayofanyika huko Misri kwenye kabri ya Al-Badawi na wengineo katika magwiji ya wale wa kisufi kina Dusuki, kina Shadhili na wengineo, ni mambo ya ajabu. Kabri ya Badawi kwa miaka ya nyuma ilikuwa ikihudhuriwa na watu wengi zaidi kuliko katika hija huko Misri. Kama ilikuwa hija miaka hiyo ukienda watu milioni 1 au 800,000, basi kwenye kabri ya Badawi huko Misri walikuwa wakizuru watu zaidi ya milioni 3, na watu wakichinja alqarabin, wakichinja dhabihu, wakienda kuomba watoto, kuomba kazi. Yaani mambo yanafanyika katika ulimwengu, si kwamba ni vitu vya kusikia sikia kwamba zamani hizo, mpaka sasa ni misimu hiyo, watu wakienda huko wakiyafanya hayo wanayoyafanya kwenye makaburi. Kwa kweli ni mtihani mzito. Sikwambii huko bara Hindi, sikwambii huko mpaka China sasa, Uchina, ambapo kwamba kuna kaburi la sahaba huko Saad bin Abi Waqqas. Niko wapi? Guangzhou au wapi? Saad bin Abi Waqqas China. Basi balaa limekuwa kubwa. Alimamu Abdullah Basudani Duani Al-Hadrami, mmoja katika wanachuoni wa Hadramaut, alifariki mwaka 1132, miaka takriban 300 na au 400 iliyopita, katika Dhakhiratul Maad sharh Ratib al-Imam al-Haddad, chini ya mlango unaosema i'tiqadatul amma fil awliya, itikadi za watu Waislamu wale wa kawaida kuhusu mawali. Yeye aliyoyaona kule Duan al-Hadramaut anasema waqad fashat fil amma i'tiqadatun fasidatun fi awliya illah, zimeenea itikadi mbaya kwa wale watu wa kawaida kuhusu mawalii wa Allah. Fa in maridhu qalu hadha sadara min fulan wa in shufu qalu min barakati sayyidi fulan. Wakiumwa wanasema maradhi haya yametoka kwa mtu fulani, sababu maradhi haya kanipa mtu fulani mimi. Akiponywa akapata uzima asema nimepona kutokana na baraka za sayyidi fulani. Falamma i'taqadu dhurrahum wa naf'ahum halafu bihi min dunillah, walipofikia kiwango cha kuitakidi kuwa kudhuru kwao kwamba hao mawalii wanadhuru na wananufaisha, basi walifikia kiwango cha kuwaapa kwa majina yao kinyume na Allah. Baada ya kusema wallahi, anasema uqsim bil Haddad au bil Attas au bil faqih al muqaddam au bi fulan al Habashi, na mfano wa watu hao. Wanadharu lahum min dunillah, wakawawekea nadhiri wao kinyume na Allah. Nikipata kazi ya sayyidi fulan, mimi nikipata kazi basi nitakuja kuchinja hapa mnyama, mimi nitatoa sadaka kwa ajili yako, nadhiri. Wanawawekea nadhiri hawa mabwana wakubwa. Wastasqau bihim min dunillah, Na wamefikia kuomba mvua kwa sababu ya kupitia wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ajra Allahu alwadi qalu shay'un lillahi ya fulan, wa in qabada anhum almatar qalu hamaqatu fulan, wallahu subhanahu alqabid albasit almuhyi. Akaendelea na maelezo, wayaqau min haula fi ziyara qubur alawliya wa ghairi kathir min aljahalat walmaathim almunkara. Kaeleza aliyoeleza, lakini tukipata wasaa tutakuja kueleza zaidi insha Allah. Mimi nilikuwa nataka kueleza tu kwamba hali imefikia mbaya, mpaka wao masufi wenyewe pia wajua kwamba sasa hali ni mbaya, na wengine wakisujudu katika atabatil qubur, wanasujudu katika vizingiti vya makaburi, bali wamefikia hadi ya kufanya tawafu katika makaburi. Tena wengine watu wako msikitini waswali, yeye afanya tawafu ya kaburi kule. Ni jambo la ajabu kabisa. Sasa tunahitaji kuifahamu tauhid na kuyafahamu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwafikishie watu ujumbe kwa ilmu kwamba hiki kinachofanyika si sawa, hiki si sawa. Sasa wewe unafikiria kwamba shekhe anayekwenda kutambika atasimama siku moja kuwakataza watu kwamba hili halifai? Afikie mpaka kutambika na kwenda kuchinja katika mzimu na akala nyama za kwenye mzimu. Unatarajia kwamba kuna siku anasema kwamba hii ni bid'a au ni haramu au hii ni kufru au shirki? Hawezi kufanya hivyo. Nasallallahu alaihi wasallam. Sisi twenda tu pale tutarajia baraka, wala hatuitakidi kwamba wao ndio wameumba mbingu na ardhi. Hatusemi kwamba nyinyi mmesema kwamba huyo fulani ndio kaumba mbingu na ardhi. Hata washirikina wa Maka hawajawahi kusema hata siku moja kwamba yule Lata ameumba mbingu na ardhi, au Al-Uzza ndiye aliyewaumba wao, au ule Manah ndiye aliyewaruzuku. Hawajasema hivyo. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna man Allata, la yaquluna Allah. Ukiwauliza wao nani kaumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah, hawasemi Lata wala Uzza. Lakini kwa nini sasa mwabudu mwamuomba mwingine na kumwabudu mwingine? Kwa nini? Hapo ndio kwenye mgogoro. Kwa hiyo tusomeni masala, tuwe tunaposoma vitabu kama hivi tutalii sana, tufanye murajaa, hadithi hizi tuzihifadhi. Tukishazielewa vizuri kabisa, basi tuweke azma ya kuwafundisha wenzetu wazielewe. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala alipoandika kitabu hiki, vitabu hivi alivisomesha, na kwa baraka ile ya ilmu ilivyoenea, Allah subhanahu wa ta'ala akaika kabul, ndio mpaka haya yakafika huku kwetu na ulimwengu mzima. Watafurahi wenye kufurahi, watakasirika wanaokasirika, lakini haki hii Allah subhanahu wa ta'ala ameieneza kwenye ulimwengu kwa sababu ndiyo haki, ndiyo haki. السادس والعشرون. Kwa hiyo milango hii bwana tutakwenda kidogo kidogo hivi hivi ili pia mpate wasawa wa kutalii, alafu kumbeleni tutachanganya insha Allah. 26 محرم 47 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية. Lakini pia vizuri mkasoma kitabu, kama huna hicho kitabu kitafute. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameandika kitabu kinaitwa Tahdhiru Sajid, Tahdhiru Sajid an ittikhadhi al-qubur masajid, kitabu la nadhira lahu fi babihi, kwa sababu kimeandikwa kiilmu na ufundi mkubwa sana. Amezungumza hadithi kifiqhi na kifani ya hadithi. Kwa hiyo kama huna kinunue, kama una uwezo wa kununua Basi toa kopi kidogo kidogo. Huwezi kutoa kopi, andika kwa mkono wako, si kitabu kikubwa. Kwa ufupi, kitabu hicho uwe nacho na uwe wakisoma, kuna ilmu nyingi ndani yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la